How to pray an effective prayer. Haleluya.
Amen.
Na nilikuwa najaribu kuangalia, saa zingine tunaomba maombi, lakini maombi ile inakaa kama kelele. Maombi ile inakaa tu kama ni kama kuongea tu. Maombi ile ni kama kubahatisha. Kama mjui kuna maombi ya kubahatisha. Mungu naomba unipe gari kidogo kidogo, unarudi unaona ni kama na kwamba hataweza kukupa gari, unarudi unamwambia nipe baiskeli, nipe pikipiki, unaona ni kana kwamba hata kupea pikipiki, unarudi tena unamwambia Mungu naomba unipe baiskeli, hata ukininyima baiskeli bado naomba unitie nguvu. Haleluya. Hayo ni maombi ya kubahatisha. Maombi ya mtu ambaye hajielewi afanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nataka tukaombe ombi ambalo lina nguvu, ombi ambalo litafanya jambo, ombi ambalo litatingiza milima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie points, uangalie kama wewe unaomba na jinsi ile, na kama uombi na jinsi ile tutabadilisha pia. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo nasikia kuna kitu lazima tufanye. Leo nasikia lazima tuguse kitu, kila mtu atoke na kitu ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How to pray a effective prayer. Bwana asifiwe. Naanza na points, then pale mbele tawapeleka kile ambacho kinaweza changia effective prayer. Tunafaa kuactivate consistent prayer in life. Bwana Yesu asifiwe. Point number 1, tuna regular practice. Kama vile tumesema every Friday we have to be in prayer. Hallelujah. Kama vile tumesema ya kwamba every Friday tutakuwa katika maombi. Ili maombi yako yawe effective, unafaa kupractice regularly. Hata kama ni 1 hour unaambia Mungu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2, you have to have patience and perseverance. Hallelujah. Saa zingine tunapoomba tunaweza ona ni kana kwamba yale maombi tunaomba unaweza omba yes, na ungoje uone haijatendeka Friday hii, Friday nyingine imefika, mwezi imefika, bado haina change. Hallelujah.
Amen.
Nataka kusema nini? Usichoke. Hallelujah.
Amen.
Don't get discouraged. Hallelujah.
Amen.
Na hata kama maombi haijajibiwa kwa saa hiyo, usisikie ni kana kwamba hautaendelea tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point number 3, variety of prayer. This includes praise, thanksgiving, confession and supplication. Hallelujah.
Amen.
Katika unaweza omba na njia tofauti. Kuabudu ni njia moja ya kuomba. Kugive thanks ni njia ya moja ya kuomba. Hallelujah. Na pia confession ni njia moja ya kuomba. Hallelujah.
Amen.
Point number 3, pray with a heart open to God's will. Hallelujah.
Amen.
Kwa saa hii naweza kuwa naomba kanisa hili lijae kwangu mwenyewe, na tarajio langu ninaweza kuwa, ombi langu ninaweza elekeza kanisa lijae, lakini makusudi ama mapenzi ya Mungu yaweza kuwa si kanisa lijae, mbali moyo wangu kwanza uondoe shaka na Mungu. Kwanza itabidi God's will ifanyike ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So saa zingine tunapoomba maombi hili ikawa effective, ni vizuri tukaombe according to God's will. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, vile unavyoomba ni makusudio ya Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Acknowledge God's power, recognize God's presence, power and acknowledge God's power and recognize God's presence. Wakati unapoomba ni vizuri uanze kutambua wewe Mungu ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu ambaye umenifanyia hili, wewe ni Mungu unayetoa mtu kutoka kwa mavumbi. Najua ya kwamba nilikuwa katika shida na ukanitoa. Hata sasa katika ile hali huko, unajua atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapomwambia hivyo, una acknowledge ya kwamba yule Mungu unaomba uko na uhakika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huna uhakika na huyo Mungu, utarecite maombi. Kurecite ni kama kurudia, na ni kama kurudia kitu yenye hata uelewi unasema nini. Ni kama ile yenye tunasemanga, unaweza sema baiskeli ni baiskeli ni baiskeli, unashinda huyu mtu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Seek God's guidance. Ask God to guide. Hallelujah. Wakati unapoenda kuomba, ambia Mungu nisaidie, ambia Mungu nimeshindwa, niwezeshe. Hata wakati mwili una udhaifu, hata wakati unasikia hutaweza, hata wakati unasikia unalemewa, ambia Mungu naomba unisaidie, nipe msaidizi ni akaweza kunisaidia katika maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, Mungu nimekuja ili tusemezane, nielekeze, kwa sababu mimi nikijielekeza nitapotea, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu, ili tukaweze kuomba an effective prayer, we have to seek God's guidance. Hallelujah. Tuambie Mungu leo tunaomba ya kwamba ukatuelekeze, ukatupe mwelekeo wa vile tutakavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutakapojielekeza tutaomba kwa sababu ya mahitaji, tutaomba kwa sababu ya mambo yetu. Na kumbe saa zingine Mungu hataki tujiombee, anataka tukaombee wengine. Labda usiku kama huu unaweza kuwa umekuja umebeba mambo yako mengi. Wakati Mungu atakuja aanze kuwa guide, atawaambia msiombee hii, nataka mkaombee wafungwa, nataka mkaombee wagonjwa. Na wakati utakapoombea wagonjwa utapata ameshughulikia lile hitaji ambalo ulikuwa umekuja nalo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. When you seek God's guidance, your prayer is a must ikuwe effective. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa answered. Hallelujah. Surrender to God's will. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine kusurrender to God's will inakaanga ni ngumu kidogo, si ni kweli? Tunaona Mungu anasema naomba mapenzi yako yatendeke kwangu. Wakati mapenzi ya Mungu yanaanza kufanyika, ile mipango yote ulikuwa umekuja nayo anaipanguanga. Hallelujah. When you surrender your prayer, ama when you surrender to God's will, every plan ambazo umekuja nazo zinakuanga tofauti na mipango ya Mungu. Hallelujah. Mungu anaweza pangua ile mipango yote ulikuwa umekuja nayo, halafu anaweka mipango ingine kwako, anaanza kukuambia kuna mgonjwa mahali pale. Unaingia katika maombi, unajipata na flow ya maombi, yes, lakini kile unaomba hata uelewi. Unasikia kidogo kidogo umeletewa huyu, ombea huyu, kidogo kidogo umejipata kwa hili kwa lile. Ni Roho Mtakatifu anakuelekeza kwa sababu umekubali kusurrender. Haleluya. Lakini wakati utakauka na mipango yako, hapo ndipo utajipata unaomba maombi na unaenda hamisi. Haleluya. Na kwa sababu tunataka kuomba effective prayer, tunaenda kusurrender to God's will.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be open to God's answer even if it differs from the expectations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati God's will inaweza differ na kile ambacho umekuja nacho, juu kila mtu amekuja akiwa na mipango, si ni kweli? Kila mtu amekuja akitarajia nitaombea hii, nitaombea hii, nitaombea hii. Haleluya.
Amen.
Wakati tutakubali kusurrender to God's will, tutajipata ile mipango tulikuwa nayo inaweza differ na ile mipango Mungu ako nayo na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunataka kuomba an effective prayer, tutajikana sisi, tutajikataa sisi, tukubali Roho wa Mungu atuongoze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukaweza kukubali Roho wa Mungu atuongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen to God, listen to God. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, wakati tunapoingia katika maombi, tunapenda kuomba sana. Hey Mungu, hey Mungu, kelele kelele kelele. Hatuna time ya kunyamaza usikie. Wakati uko katika maombi, kuna fikira zinakujanga zinakwambia soma maandiko mahali fulani. Hiyo ni jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listening to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuomba tu. Ili uombe effective, ili uwe na effective prayer, ili ombi lako liwe effective, tutasema ni nini? Eh? Kiswahili, Waswahili jamani, ndani ya nyumba ya Mungu. Effective. Effective. Mwalimu. Eh? Ombi ambalo lina faida. Kiswahili imekataa hiyo. Effective ni ombi ambalo lina uzito, ama effective ombi ambalo yani ni kama ombi ambalo lina change. Bado naendelea na Kisungu jamani. Ombi ambalo litaleta mabadiliko, niseme hivyo kama itaweza kuwa. Haleluya. Ombi ambalo linaweza change linahitaji mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona ya kwamba tunaambiwa ya kwamba listen to God. Saa zingine ile inafanya maombi yetu tuombe maombi ambayo haina effect ni kwamba tunaomba, tunaomba, tunaomba. Hata wakati Roho wa Mungu amekuja akitaka kukuongelesha, anapata bado uko katika kelele. Ni vizuri saa zingine ukiomba, ukiwa katika hiyo mood of prayer, in that mood of prayer, unaweza nyamaza tu. Mungu anaweza kukunenea through the word, anaweza kukunenea through song, anaweza kukunenea kwa njia yoyote ile. Yani kile mnaweza deposit hata kwa mawazo yako itakuwa kusudi ya maombi ambayo unaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni our sister and brother. Mmepata tukisoma. Leo tumesema si maombi tu. We want to pray an effective prayer. Sio ombi tu. Ombi, na si kusema ya kwamba hamkuwa mnaomba ombi ambalo halina nguvu, bali mlikuwa mnaomba. But kuna ule mwelekeo Mungu anataka kutupa leo, kwa sababu kuna kile ambacho anataka kutupa. Hallelujah.
Amen.
Pay attention to how you feel during prayer and what thoughts may come to your mind. Unaona saa zingine, hata saa zingine unaweza fikiria. Ufikirie, kuna wengine tunasemanga ni imagination, si ndio? Hello?
Hello.
Wengine tunaweza fikiria ni imagination. Lakini wakati uko katika mood of prayer, kile ambacho umefikiria ni kile ambacho ulikuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. So when we listen to God, tunaweza pata jibu ya kile tunachoomba.
Eh?
Pay attention.
Pay attention to how you feel during prayer and what thoughts may come to mind. You pay attention to what you think, what you feel. Vile unasikia, unaweza sikia kikitu tu ndani ya mwili wako. Kwa sababu ulikuwa katika mood of prayer, anaweza kuwa ni Roho wa Mungu ameshuka kujibu maombi yako. Kama hutakuwa attentive kusikiza Roho wa Mungu, utamiss. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Be persistent in your prayer. Uombe continually. Bwana Yesu asifiwe. Don't give up. Pray regularly and persistently for your needs and desire. Saa zingine unaweza kuwa kuna jambo umeombea wiki imeisha ukiombea jambo moja. Haleluya.
Amen.
Bado unaona litendeki, rudi mahali pale, endelea na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Example tunaipata na Yesu akienda katika mlima mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akiomba kwa jambo moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If we, kama tutaendelea na kuomba pasipo kuchoka, pasipo kuona ni kana kwamba Mungu hasikii, hakika maombi yetu yatakuwa effective. Hallelujah. Pray with confidence. Kuomba na ukiwa na uhakika. Hallelujah.
Amen.
Si kuomba kama unabahatisha. Hebu tuseme for example, wale tuko wazazi, mtoto akuje, naomba unipe 100. Anajua una uwezo wa kumpea 100. Akuje ni kama ako na shaka, nipe 100, unaweza nipa 50, unaweza nipa 30, unaweza nipa 50. Huyu mtoto utampea kweli? Utampa? Sisi tulio wazazi. Hello, Evelyn. Bwana asifiwe. Mimi sitaki watu waangalie chini. Nataka tuangaliane. Najuaga nilikuwa nafanya hivi na inama hivi najifanya ni kusoma nasoma, kumbe nilienda off kitambo. So nilijua hiyo ni technique nilikuwa naitumia. Wakati mtoto wako atakuja akwambie nipe 100, kidogo kidogo akwambie nipe 70, kidogo kidogo akwambie nipe 40, kidogo kidogo akwambie nipe 30, hana uhakika na kile anachoomba kweli. Na utaangalia uone huyu mtoto hata hajui ni nini anachoomba, ni kubahatisha na bahatisha, na utampea. Na ili tukaweze kuomba ombi ambalo lina effect, haleluya, unaenda na ukiwa na uhakika, mimi Mungu nimekuja, ninahitaji la jambo fulani, ninajua. Kwanza unaanza na kumuonyesha ya kwamba yale alikutendea na hata hii si kitu kwake, unajua atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoomba na uhakika, hakika Mungu atatenda. Have faith that God is listening and will answer. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile ombi tunaenda kuomba leo, tuna uhakika 100%. Mimi siko 70 na siko 80, niko 100% that God listen to our prayer. Hallelujah. Na si kusikiza tu, bali atajibu. Maana ukirudi katika Mathayo 7:7 anasema aje? Ombeni na mtafanya nini? Gonga gongeni itafanya nini? Lakini kama utagonga ukiwa na doubt ndani yako,
Utafunguliwa.
eh?
Utafunguliwa.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yale mambo yanafanyanga ama nitasema 6 things ama 5 things that hinders our prayer. Yale yanafanya tunaomba maombi na tunaenda amiss. Tunajipata tumelala, tumekataa kitanda, tumekataa usingizi, tumekuja kuomba, na at the end of the day or at the end of the night, asubuhi ikifika ilikuwa kelele tu. Haleluya. Ni mambo kama gani yale yanaweza fanya tuombe maombi ambayo yanaenda amiss? Haleluya. Nani anaweza niambia tunaweza jaribu hiyo? Haleluya. Ni mambo gani yanaweza fanya maombi yetu iwe maombi tu, maombi yenye kelele tu, maombi si kama maombi tu, mnaomba na hakuna kitu mnajibiwa. We are learning. You are free. Ni free forum, tuongee pamoja.
Praying without faith.
Praying without faith, tumpigie makofi. Na kwa sababu tunaweza kuwa tumekuja katika mkesha na tu hatuna faith ya kutosha, tuwe tuna shaka ama tuwe tuna doubt ndani yetu, hilo ombi hakuna mahali ninaweza enda. Haleluya.
Amen.
Ingine, point ingine.
Praying without patience.
Pray without patience. Tumpigie makofi. Unaomba, unaona Friday, last Friday uliomba haikujibiwa, sasa unasema nitabadilisha hiyo ombi. Leo sitaomba kiatu, nitaomba slippers. Hauna patient. Endelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ingine.
Praying with unforgiving heart.
Pray with unforgiving heart. Kuomba na roho ambayo haiwezi kasamehe. Hii inaweza fanya maombi isijibiwe, tumpigie makofi. So nafikiria tunaposoma haya maneno ni yale tunaenda tuna learn ili tukiingia katika maombi, maombi yetu isiwe kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukiingia katika maombi, maombi yetu iwe na flow. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia kuna variety of prayers. Thanksgiving, tunaweza ingia kusema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, na iwe ni maombi. Hata hiyo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ongea naye umwambie Mungu, nimekuja, nilikuwa na shida, nilikuwa na hitaji, nilikuwa nafanya, na Mungu aweze kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ataimba tu na pia ni maombi. Hallelujah. But it will depend. Kama una imani, kama una faith ndani yako, you have faith, ama una doubt ndani yako. Ukiwa una doubt, hiyo maombi itaweza kufanya nini? Haitaweza kujibiwa. So nataka tutaingia kwa maombi tukiwa 100% joy. Naomba ukae kando hapa, wacha kukaa hapo. Kaa hapa na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yanaweza fanya tuombe maombi. Kitu ya kwanza, tuingie katika kitabu ya James 1 mstari wa 6 na wa 7. Kitabu ni cha James. Najua tuko katika maombi, mkesha wa maombi, lakini ni vizuri sana kwa sababu neno la Mungu pia nalo ni taa.
Najua.
Neno la Mungu ni taa ndani ya miguu yetu. Ni kwa nini leo nikasema tutasoma neno lituongoze? James James wa kwanza mstari ni wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi. Mstari wa 6 unasema hivi: but let him ask in faith with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. Mstari wa 7 unasema hivi: for let not that man suppose that he will receive anything from the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yeyote ambaye anaomba akiwa na shaka ndani yake ni kama ni uvuli wa maji ama ni nini tuseme, ni kama vile wave ndani ya maji. Wave inapiganga maji na inaenda tu. Mtu ambaye ako na doubt ndani yake hawezi akaomba ombi, litakuwa tu ni kama kelele. Haleluya. James alikuwa anajaribu kuelekeza, ama alikuwa kitabu ya Yakobo inajaribu kutuelekeza, inatuambia ya kwamba mtu yeyote ambaye huwa na shaka hawezi akaomba, ama shaka huwa kizuizi ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba ukiwa na shaka, ai, naomba lakini sina uhakika, nimeomba hiyo kitu lakini, unaona hiyo lakini inaweza zuia maombi yako isijibiwe. Haleluya.